Nianze. Nataka kusema hivi kwamba tunaona ile mambo ambayo inaendelea Ol Kalou. Serikali ilimwaga vikosi ya usalama Ol Kalou, polisi 1,000 wa uniform na wale ambao wako kwa masubaru, wale wamefunika uso na masubaru ambazo hazina number plate, hatujui ni wangapi. Polisi 1,000 Ol Kalou, na nia ya kupeleka polisi 1,000 ni kuinstill fear, kuintimidate watu waogope kupiga kura. Hiyo ndio strategy ambayo Ruto anabaki nayo Kenya hii, instilling fear and intimidation. Polisi 1,000 kwa election moja, na wengine kwa masubaru wamefunika uso, wanazunguka na masubaru. Na mimi nataka kushukuru sana watu wa Ol Kalou kwa sababu watu wa Ol Kalou wamekataa kuuziwa uoga. Watu wa Ol Kalou wamekataa kuuziwa uoga, mpaka wale ambao wanakuja na masubaru wamefunika uso, wakifika wanaulizwa, tulikuwa tunawangoja, mnataka nini? Wanatoka mbio, wanatoka mbio. Na mimi nataka Wakenya mzima waangalie, msiogopa hao watu wa Subaru, hao ambao hawavai uniform ya polisi, wamefunika uso, wako na mabunduki na wako kwa masubaru. Ol Kalou imetuonyesha kwamba haifai kuogopa hao watu, kwa sababu Inspector General wa polisi aliulizwa hao watu ni polisi, akasema ati hao sio polisi. Kwa hivyo na Babu Owino amesema kwamba Wakenya inafaa wajilinde, Kenyans must protect themselves against abductors and criminals. Kwa hivyo ile mambo ambayo serikali ilikuwa inapanga Ol Kalou kumwaga polisi 1,000 ili wapate nafasi ya kufuruga, wapate nafasi ya kufanya ballot stuffing, haitawezekana. Wakapeleka huko polisi 1,000, wakapeleka huko ma water cannon. Ol Kalou inakaa kama Afghanistan, inakaa kama Afghanistan. Polisi wamejaa huko na mabunduki, ma water cannon, ma tear gas kwa election moja tu. Na ikifika general election, kila polling station inapewanga polisi wawili. Kama election ya 2022, kila polling station Kenya ilikuwa tu na polisi wawili. Constituency mzima inakuanga na polisi 200 ama 300 kwa election, lakini Ol Kalou kunapelekwa 1,000, polisi 1,000, 1,000 waende wazue furugu ili UDA waibe. Hii nayo itakuwa ngumu, itakuwa ngumu sana. Na watu wa Ol Kalou wametuonyesha mfano mzuri sana kwamba ukikula pesa hii serikali sio lazima uipatie kura, kwa sababu pesa ni yetu yenye imeibwa. Watu wa Ol Kalou wametuonyesha kwamba hiyo pesa ni taxes yetu. Ukikula pesa ya Ruto usimpatie yeye kura, usimpatie kura. Ukikula pesa ya Ruto usipatie candidate wake kura, kwa sababu pesa ni yetu, it is our taxes, our stolen taxes, tunarudishiwa kidogo. Kwa hivyo watu wa Ol Kalou wameonyesha mfano mzuri. Watu wa Ol Kalou walipewa vitu mingi. Watu wa Ol Kalou walipewa gas cylinders, watu wa Ol Kalou walipewa mattresses, watu wa Ol Kalou walipewa blanketi, watu wa Ol Kalou walipewa fishing hooks, watu wa Ol Kalou walipewa vifaranga za kufuga. Mtu mmoja alikuwa anajaza vitu kwa wheelbarrow, tena anawekewa 5,000 juu yake. Mtu anatoka pale amebeba, amebeba. Na nafikiri watu wetu Waluhya wetu wa Malava mumeona mfano, na ni aibu kwetu kama Waluhya, kwa sababu nyinyi Waluhya Malava mlikuwa mnapewa mkate na soda na shilingi 50, mkapitisha candidate UDA. Nafikiri Waluhya mmeona mfano Ol Kalou. Sisi Malava tulikuwa napewa mkate na soda na shilingi 50, mkapitisha candidate ya UDA. Na Malava wamepata vitu mingi, but wamesema wataangusha candidate ya UDA kwa sababu Ol Kalou wanaamini hizo vitu zenye wamepewa ni kama kutoa pembe kwa ndovu ambayo inataka kuzikwa, kutoa pembe kwa ndovu ambayo inataka kuzikwa. Watu wa Ol Kalou walikuwa wanaamka asubuhi, wameenda kulala jioni, hakuna barabara. Kwa hivyo watu ambao mnatoka Western, muangalie bei imepanda.
Bei imepanda. Watu ambao mnatoka Western, ninaona Faruku Kibete anaishi huko kwetu Western. Faruku Kibete anaishi huko. Mwambie Faruku mnataka gas cylinder. Waluya mwambie Faruku bei imepanda. Faruku Kibete akuje na gas cylinder, akuje na mattress, akuje na vifaranga ya kufuga, akuje na boats, akuje na hizo vitu zote vile watu wa OL-KALOU wamepewa. Waluya amkeni, amkeni, bei imepanda Kenya hii. Wacheni shilingi 50 na mkate na soda. Kataeni shilingi 50 na mkate na soda. Mpandishe bei vile watu wa OL-KALOU, vile watu wa mlima wamepandisha. Waluya wenzangu, pandisheni bei. Pandisheni bei. Na nimesikia Ruto akitusi jamii ya Mulembe. Ruto akatusi Waluya, amesema Waluya kazi yao ni kucheza isukuti kwa shopping centers. Rais mzima, rais wa Kenya.
Hapana, rais wa Kenya ni nani?
Rais ambaye inafaa aunganishe wa Kenya. Rais ambaye inafaa aunganishe wa Kenya.
Sema jina yake, rais nani? Sema jina yake.
Rais ambaye inafaa aunganishe wa Kenya.
Sema jina yake. Nani sisi?
Anasimama anasema Waluya kazi yao ni kucheza isukuti. Waluya kazi yao ni kucheza isukuti kwa shopping centers. Rais ambaye inafaa aunganishe wa Kenya anaongea anasema Waluya kazi yao ni kucheza isukuti kwa shopping centers, ati Waluya hawataki kuregister kura. Na Waluya registered voters ni 2.6 million. Waluya registered voters ni 2.6 million. Wakalenjin ni 2.1 million. Ruto awache kutusi Waluya. Hawa Waluya walimsaidia 2022. Waluya walisaidia Ruto 2022 wakampatia kura 200,000 zile alishinda nazo Raila. Awache kutusi Waluya. Hata kama umefika mahali umeona Waluya ni watu useless, rais wache kutusi Waluya. Wache kusema Waluya kazi yao ni kucheza isukuti kwa shopping centers. Waluya wanacheza isukuti kwa shopping centers kwa sababu nyinyi mliangusha uchumi ya Waluya. Mmefanya Waluya wamebaki fukara. Saa ile kazi wamebaki nayo ni kucheza isukuti kwa shopping centers. Waluya walikuanga busy kwa mambo ya ukulima, mambo ya kulima miwa, mambo ya kulima mahindi, mambo ya kulima nini. Mmefanya Waluya wamekuwa fukara, mmemaliza uchumi ya Waluya. Sasa ndio kwa sababu Waluya wanacheza isukuti kwa shopping centers. Bwana Ruto, Rais Ruto, waache kutusi jamii ya Mulembe. Waache kutusi jamii ya Mulembe. Wachana na sisi na isukuti yetu. Wewe shughulika na Wakalenjini wako, wachana na Waluya na isukuti yao, waache tucheze isukuti yetu. Na hiyo isukuti tutaendelea kucheza mpaka siku ile utatoka kwa uongozi. Kwanza siku ile utatoka kwa uongozi ndio tutacheza hiyo isukuti zaidi, ndio tutacheza zaidi. Na mimi nataka niambie mtu anaitwa Francis Atwoli. Huyu Francis Atwoli ambaye anaambia Sifuna ati kama unataka kupata upresident lazima upitie kwangu, ati mimi ndio niko na password. Wewe Francis Atwoli, wewe sijui uko na miaka 80 ama 90. Umeishi Kenya hii, umesupport Raila miaka yote, Raila hajawahi kuwa rais. Hiyo password uko nayo, mbona hukupatia Raila akuwe rais? Hiyo password uko nayo, mbona hukupatia Raila akuwe rais? We are not interested with your password, Atwoli. Hiyo password kana haikusaidia, wachana na Sifuna. Unajua wewe Atwoli uko na roho chafu na uko na chuki na uko na wivu. Hutaki kuona vijana Waluya wakiinuka. Hutaki kuona vijana Waluya wakiinuka. Na wewe ni mzee ambaye inafaa upromote vijana Waluya, lakini umekaa hapo hapo juu uko na chuki na roho chafu na wivu, hutaki kuona kijana Mluya akiinuka. Wewe ni mzee na unapigana na wajukuu wako. Akina Sifuna ni wajukuu wako. Wewe rika yako ni Moody Awori. Moody Awori baada ya kuwa na nguvu anatembea, but Moody Awori apigani na wajukuu wake. Juzi Moody Awori amesema kwamba yeye ataunga Sifuna mkono, lakini wewe Atwoli, wewe Francis Atwoli, badala ushughulike na mambo ya kupigania wafanyakazi wa Kenya, wafanyakazi ambao wananyanyaswa Kenya hii, wewe uko busy kwa siasa kupigana na wajukuu wako akina Sifuna. Sifuna is your grandson. Hata kama hutaki kumsupport, wewe shughulika na Ruto wako, achana na Sifuna. Hata Sifuna hahitaji support yako pia Raila. Ile kitu ulisaidia tu Raila ni kusema miti ikatwe Sugoi, miti ikatwe Sugoi, miti ikatwe Sugoi. Hiyo ndio kitu ulisaidia Raila. Sasa hiyo ndio utasaidia nayo Sifuna. Sifuna does not need your password. Sifuna does not need your help. Wewe kaa na hiyo password yako, Kaa na hiyo vitu yako yenye unasema, na Sifuna hawezi kuja kwako kwa sababu hakuna kitu utamsaidia. Wewe Atwoli, wachana na Sifuna. Sisi kama jamii ya Mulembe tunakuheshimu kama Mluya, lakini ukikosea Sifuna heshima, pia sisi tutakukosea heshima. Ukikosea Sifuna heshima, pia sisi tutakukosea heshima. Uheshimu Sifuna na yeye akuheshimu. Respect is two way traffic. Alafu unapanga sijui Bukhungu, sijui Bukhungu whatever. Umekuwa na Bukhungu mingi, sijui kulikuwa na Bukhungu 1, sijui kukawa na Bukhungu 2, sijui kukawa na Bukhungu 3. Hizo Bukhungu zako zinasaidianga nini economically? Zinasaidiaje Waluya? Bukhungu zako zinasaidiaje Waluya? Zinasaidiaje Waluya? Hizo Bukhungu zako we are not interested. Wewe fanya hizo Bukhungu zako ufurahishe Ruto, lakini sisi tumeamua kama jamii ya Mulembe, we are not waiting. Nyinyi mnasema mnangoja 2032 mtuondokee. Ondoa jamu mbele. Sisi hatungoji 2032, tunataka hii 2027 tunataka. Kwa hivyo akina Atwoli na wenzako na wazee wenzako, wazee wa roho chafu ambao mnasema mnangoja 2032, mnangoja 2032. Sisi tunataka kuwaambia hivi, jamii ya Mulembe tumekaa miaka mingi tukingoja. We can no longer wait. We can no longer wait. Vile tu kijana Wamalwa aliongoza Waluya kufanya 20 2002. Kijana Wamalwa was a great Luhya leader. Na kifo ilitukosea kijana Wamalwa akaenda. Tangu kijana Wamalwa aende, hatujawahi kuwa na kingpin. Hatujawahi kuwa na kiongozi ambaye anaweza tetea maslahi ya Waluya. Saa hizi tumepata Sifuna, Mungu ametupatia Sifuna na vijana wengine, na hatutakubali hii siasa ya upuzi ya kumaliza vijana Waluya, kuwarudisha chini wakitaka kuinuka. Na sisi tunasema huyu Sifuna, Wakenya mzima wamemkubali. Wakenya mzima wamekubali Sifuna, Wajaluo wamekubali Sifuna, Waluya wamekubali Sifuna, Wakikuyu wamekubali Sifuna, Wakamba wamekubali Sifuna, hata Wakisii, hata Wakuria, hata Wakalenjin. Na wewe nyinyi Waluya wachache ambao mnapinga Sifuna, nataka kuambia hii tsunami hamtaiweza. Hii tsunami itapita na nyinyi itawafagia. Na namaliza kwa kukuambia watu, kuna mabroka wengine wameongea hapa Nairobi, mabroka wachache, na hao mabroka wanaongeanga kwa kila uchaguzi, every election cycle. Hao mabroka huwa wanakuja wanasema ati sisi kama jamii ya Mulembe Nairobi tumeamua tutasupport Ruto. That is nonsense, that is rubbish. Hao mabroka ambao wametoa press wakisema ati jamii ya Mulembe Nairobi ati tumeamua tutasupport Ruto. Hao mabroka walikutana na Waluya wapi? Wameongea na Waluya Kawangware, wameongea na Waluya Kangemi, wameenda Mathare wakaongea na Waluya, wameenda kule Mukuru wakaongea na Waluya, wameenda kule Kibera wakaongea na Waluya. Kazi ya mabroka, na tumezoea hawa mabroka kwa kila election wanatumianga jamii ya Mulembe kutafuta handouts. Hawa ni tumbocrats, na tunataka kuwaambia hii mchezo mnafanya raundi hii, Waluya sio wajinga. Msifikiri mnabeba Waluya kwa hizo tumbo zenu, kwa hizo tumbo zenu ati Waluya tumeamua. Mlikaa wapi na Waluya mkaamua? Nyinyi mnabeba Waluya kwa tumbo zenu. Shame on you. Muache hiyo mchezo. Hata mimi siwezi simama hapa kama Kiberenge niseme naongea kwa niaba ya Waluya. Naongea yangu. Lakini wewe kila mtu aongee yake. Wacha kusema ati Waluya tumeamua. Nyinyi mabrokers, nyinyi tumbocrats ambao mmetumia jamii ya Mulembe muda mrefu. Mmetumia jamii ya Mulembe muda mrefu. Sasa hizi mnatafuta handout kwa Ruto. Mnasema jamii ya Mulembe Nairobi tumeamua. Mmeamua na nani? Sisi kama jamii.
Utanipatia story gani?
Si OL Kalou iko tu sawa.
Ngelo kwa dhani kuna ingine.
Na tukiruka sana ni Western.
Awe nipatie OL Kalou, acha kwanza Western. Western inakuja after OL Kalou.
Ilikuwa imefungwa.
Western inakuja after OL Kalou. Hiyo mambo yenu ya naitwaje?
Sifuna.
Kuna huyu nani alisema lazima
Oh, unaitwa nani?
Atwoli. Eh?
Unaitwa nani?
Patrick.
acha ni
Nimesikia jina yako mahali.
Eh.
alikuwa ni mtu.